Kwa tajiri yangu, mwanamuziki mwenye pesa nyingi, mwanamuziki anayekubalika kuliko wanamuziki wote, mwanamuziki mwenye magari ya thamani kuliko wanamuziki wote. Unamjua anaitwa nani? Mimi sikutajii, taja mwenyewe kwa sababu logo umeiona. Ona chuma hizi. Ona chuma hizi. Umeona chuma hizi? Hizi zinapatikana kwa tajiri pekee, Konde. Tupo kwa chuma mpya hii hapa. Hii. Hii hapa. Chuma inaitwa Defender. Achaneni na zile gari zenu zile mnazinunua South Africa, mnazipampu pampu, mnazipolish, mnafanya kibao, alafu mnatuletea hapa mnatuambia chuma mpya. Hii mpya kabisa. Hii chuma mpya. Sio zile za ujanja ujanja, mnatudanganya danganya sio gari gani. Umeona? Chuma mpya kabisa hii. Defender hiyo.
Bana, huyu ni Mr PIMBI ambaye ni mmoja kati ya mtu ambaye waga anaongelea swala zima la maendeleo ya wasanii mbalimbali, lakini pia waga anaongelea maendeleo ya msanii Harmonize. Hasa katika siku ya jana basi ni mmoja kati ya mtu ambaye alienda basi katika nyumba ya Harmonize na kwenda kukutana na Harmonize katika studio mpya ambayo Harmonize ameweza kuikamilisha mpaka kwa hivi sasa, ambayo ni moja kati ya studio ambayo ni kubwa na studio ambayo ina mandhari nzuri. Lakini pia aliweza pia kutembelea parking ya kwake Harmonize na kujionea magari yaliyokuwepo katika parking hiyo. Mbali na hivyo, aliongelea gari mpya ya kwake Harmonize ambayo ni Defender, ambayo pia ameipa sifa zake na kusema kwamba gari hii ni moja kati ya gari ambayo ni nzuri zaidi ambayo anaamini kwamba ni mpya, na wasanii wengine wamekuwa wakizipolish gari nyingine ambazo zimekuwa zikitoka South Africa na zinapokuja Bongo basi huwa wanatangaza na kusema kwamba ni mpya, ila kwake Harmonize imekuwa ni tofauti kidogo. Huyu mara nyingi yupo upande wa Rayvanny, lakini kwa hivi sasa basi amekuja pia upande wa Harmonize. Sijui ni keki au ni nini, lakini pia inawezekana kwamba ni maokoto tu yanatafutwa hapa. Bana, Mr. Kona la ziada kwa muda huu ndio lejiri katika mitandao ya kijamii, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.